Kimataifa wa maafa ni kwamba nchi wanachama wote uhakikishe unakuwa na mkakati wa kitaifa wa kupunguza athari za maafa utakaotekelezwa ili kupunguza athari za maafa. Kwa hiyo athari za maafa ndio kitu cha msingi kabisa kukifanya kabla ya kufika hatua yenyewe ya kukabiliana, ili tupunguze gharama. Tunaona katika wimbi hili tunaloenda nalo la corona ni gharama kubwa sana kumhudumia mgonjwa mmoja. Imefika hatua ya kukabiliana sasa. Ni gharama kubwa sana kumhudumia mgonjwa mmoja kwa kutumia mitungi ya oxygen ili kuhakikisha kutetea uhai wake. Kwa nini tufike huko? Ili tusifike huko ni lazima tuwe na hatua mbalimbali za kuzuia na kujiandaa ambazo nimezitaja kwamba kufuata miongozo ya afya ambayo inatolewa, kunawa mikono na sabuni na maji tiririka, kutumia vitakasa mikono, kuepuka mikusanyiko isiyo lazima, vile vile kutumia barakoa sehemu ambayo unaona kuna mkusanyiko, ili vile vile uweze kuwalinda na kuwakinga wengine ambao kinga zao ziko chini. Vile vile hatua nyingine katika maafa katika hatua hii ni kuchanja. Chanjo zilizotathminiwa na wataalamu wetu na zimethibitishwa na ziko nchini, basi kama una access ya kuzitumia hizo chanjo, basi nenda ukachanje ili uwe salama, ujikinge wewe pamoja na wakinge na wengine wanaokuzunguka. Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.